Waziri wa Viwanda na Biashara Dkt. Ashatu Kijaji amezungumzia madai ya mfanyabiashara maarufu Mama Bonge ambaye vitenge vyake vimekamatwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania ni TRA, ikielezwa kuwa ni bidhaa za magendo, akibainisha kuwa nchi inafuata mfumo wa kodi na hakuna kodi kubwa kiasi cha kuwafanya wafanyabiashara kuingiza mizigo kimagendo. Ameeleza hayo hii leo mkoani Morogoro akiwa ni siku ya nne tangu Mamlaka ya Mapato nchini TRA kutoa ufafanuzi wa kukamatwa kwa shehena ya vitenge vya mfanyabiashara huyo maeneo ya Kariakoo, ambapo jana naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Dar es Salaam Renatus Mlelwa aliiomba serikali kumwangalia mfanyabiashara huyo, kwani changamoto wanazokabiliana nazo wafanyabiashara kwa sasa ndizo zinazowafanya kutafuta namna nyingine ya kufanya biashara zao. Taarifa ya TRA baada ya malalamiko kuwa wanatumia mabavu katika ukusanyaji wa kodi ilieleza uchunguzi waliofanya ulibaini kulikuwa na makasha mawili yenye mizigo ambayo nyaraka zake zilionyesha ni mashuka zikielekea Malawi, lakini bidhaa hizo hazikuwa mashuka bali zilikuwa vitenge vinavyotarajiwa kuingizwa nchini pasipo kulipiwa kodi, na yalikutwa marobota 290, ambapo pia walibaini mfanyabiashara huyo amekuwa akiingiza mizigo mingine ya vitenge kwa njia za magendo.
Mfumo wa kodi ndani ya taifa letu uko wazi sana. Kuanzia mwezi wa 12 tarehe 1 huwa tunawaita wafanyabiashara, makampuni na Watanzania wote kwa ujumla pale Wizara ya Fedha kuleta maoni yao juu ya mfumo wa kodi. Hakuna kodi ambayo ni kubwa, kwa sababu kodi hii tunakaa tunajadiliana kwa pamoja, tunakubaliana. Lakini waambie tu tutakwenda kukaa tena kwa pamoja kati ya Wizara ya Fedha, Wizara yangu ya Viwanda na Biashara pamoja na wafanyabiashara wetu juu ya jambo hili. Hakuna sheria wala mtu yeyote ambaye anaweza akasema kwa sababu ya jambo hili sasa mimi nafanya jambo ambalo liko kinyume na sheria. Kama waziri mwenye dhamana ya wafanyabiashara niseme hapana, wala hatutowavumilia hili, tuseme tu wazi, kwa sababu tunavyo viwanda ndani ya taifa letu vinavyozalisha vitenge, tunavyo viwanda ndani ya taifa letu vinavyochakata nyuzi kwenda kuzalisha nguo. Sasa nyinyi wafanyabiashara tukiwaruhusu mlete bila kulipa kodi, maana yake nini? Tunakwenda kuua viwanda vyetu vya ndani ambavyo vinatengeneza ajira kwa watoto wa Kitanzania. Hakuna serikali duniani ambayo iko tayari kukubali hilo.